Wa kweli. Endelea.
Na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma kwa bidii
Ndiyo. Yesu tunaambiwa ya kwamba Musa anasema ukishajua ya kwamba Mungu ni mmoja, uwafundishe watoto wako kwa bidii. Endelea.
na kuyanena na ukuyanena uketipo katika nyumba yako.
Huyu Mwenyezi Mungu huyu, yeye ndiye kaviumba viumbe vyote duniani, kaumba kila kitu mpaka shaitani mwenyewe, ambaye shaitani huyu amewafanya baadhi ya watu wanaanza kumwabudu yeye.
Qur'ani ishatuambia kwamba Mungu ni mmoja. Je, kitabu cha Biblia kinasema nini? Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii.
La, sikuja kutangua bali kuitimiliza.
La, sikuja kutangua bali kuitimiliza.
Kwa maana
Yesu anasema kwa maana, Yesu anasema kwa maana amin nawaambia,
amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka.
yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka
Yesu anasema yodi moja wala nukta moja ya Taurati haitaondoka
hata yote yatimie.
hata yote yatimie. Kwa hivyo Yesu anasema mimi sikuja kuipinga Taurati au manabii. Ni kwamba Bwana Yesu amekubaliana na maneno ya manabii, na miongoni mwa maneno ya manabii ni kwamba manabii wamefundisha ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hii ndio imani ambayo kwamba manabii wamekuja nayo. Manabii wote tumesoma kwenye Qur'ani, Mtume Muhammad anafundisha ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sasa ndani ya Biblia pia tunakuta Yesu anasema yeye hakuja kuwapinga manabii. Kama hakuja kuwapinga, Yesu anafundisha kwamba Mungu ni wangapi? Mwalimu,
Niko Baba.
twende katika kitabu cha 17:17:3 Yohana.
17:3 Yohana Mtakatifu. Nimefika mwalimu.
Sema
17:3 kwa wenye kuandika kitabu cha Yohana Mtakatifu inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Yesu ambaye sisi Waislamu tunamwamini, Yesu anafundisha ya kwamba na uzima wa milele ndio huu. Yaani maana yake pepo ya Mwenyezi Mungu, yaani paradise ndio hii. Ndio nini? Endelea.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Unaona, Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee. Ukisikia wa pekee hakuna mwingine, yaani Mungu ni mmoja. Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Endelea.
na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndiyo. Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo Yesu mwenyewe anakubali ya kwamba yeye ametumwa na Mungu, na pia Mungu ni wa pekee. Huyu ni Bwana Yesu. Mwalimu, 12:28 kitabu cha Marko
Niko Baba. 12:20 12:28 12:28 kitabu cha Marko Mtakatifu inasema, na mmojawapo wa waandishi akafika
na 8 kitabu ni cha Marko. Maandiko yanasema na mmojawapo wa waandishi akafika.
akawasikia akisemezana naye,
Yesu, yaani huyo mmoja wa waandishi akamsikia Bwana Yesu akisemezana na wanafunzi.
akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
Akatambua ya kuwa akajua ya kwamba kweli huyu Yesu amewajibu vyema hawa watu. Endelea.
Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Akamuuliza Yesu. Anamwambia Yesu, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Endelea.
Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii,
Yesu akajibu. Unaona, Yesu anasema amri ya kwanza ndiyo hii.
sikia Israeli,
Anasema sikia, Israeli, Yesu anasema Bwana Mungu wetu, sio ati Mungu mmoja, hapana.
Bwana Mungu
Yesu anasema Bwana Mungu wetu.
Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ndio. Ni Bwana Mungu mmoja. Unaona? Kwa hivyo Yesu anafundisha ya kwamba Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Mungu ni mmoja. Hakuna Mungu zaidi ya mmoja, ati Mungu wawili, watatu, mpaka wanne, mpaka watano, mpaka wa sita, mpaka wa saba, mpaka 10, mpaka kuendelea. Hakuna. Mungu anafaa kuwe mmoja peke yake. Huyu ni Bwana Yesu. Je, Musa naye alipokuja katika hii dunia alifundisha kwamba Mungu ni wangapi? Mwalimu, Kumbukumbu la Taurati 6:4.
Niko baba. 6:4 Torati.
6:4 Kumbukumbu la Taurati, endelea.
6:4 Kumbukumbu la Torati. 6:4. 6:4 kitabu cha Kumbukumbu la Torati, mwalimu, inasema, sikiza e Israeli,
Ndiyo. Sikia Israeli.
Bwana Mungu, Bwana, Bwana Mungu wetu,
Musa anasema sikia Israeli, kwa sababu yeye ametumwa kwa wana wa Israeli. Anasema sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana
Bwana ndiye mmoja.
Bwana ndiye mmoja. Kwa hivyo Musa naye katika Taurati yake anafundisha ya kwamba Mungu ni mmoja, yaani watu wajue ya kwamba Mungu ni mmoja, hakuna Mungu zaidi ya mmoja. Endelea.
Inaendelea kusema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
Unaona, Musa anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Na kwa nguvu zako zote.
Na maneno haya ninayokuamuru leo
Biblia inasema, Musa anasema ya kwamba maneno haya ninayokuamuru leo, haya maneno ya kwamba Mungu ni mmoja.
yatakuwa katika moyo wako
Kila mtu katika moyo wake inatakikana aamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni huyu mmoja.
mmoja.
Endelea.
Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii
Nawe tunaambiwa ya kwamba Musa anasema ukishajua ya kwamba Mungu ni mmoja, uwafundishe watoto wako kwa bidii. Endelea.
na kuyanena uketipo katika nyumba yako
Na kuyanena uketipo katika nyumba yako
na utembeapo njiani
na utembeapo njiani, na pia wakati unapolala useme ya kwamba Mungu ni mmoja, na wakati unapoondoka yafunge.
na ulalapo na uondokapo, yafunge yawe dalili juu ya mkono wako,
Hayo maneno yanatakikana yawe dalili katika mkono wako.
nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Nayo tulia. Kwa hivyo Musa ashafundisha kwamba Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Mungu ni mmoja. Kwa hivyo hayo ndiyo mafundisho ya manabii.
Niko baba.
21 Kutoka, Mungu ni wangapi?
21 inasema Mungu akanena.
Unaona? Kitabu kinasema Mungu akanena, yaani ni kumaanisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu akanena maneno haya yote akasema, sio miungu ikasema. Ukisema miungu ikasema ni zaidi ya mmoja, lakini maandiko yanasema Mungu akanena maneno haya yote akasema. Akasema nini?
mimi
Mungu anasema mimi ni Bwana, ni Bwana Mungu wako.
ni Bwana Mungu wako
Endelea.
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Mungu anamwambia Musa, mimi ni Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri. Endelea.
katika nyumba ya utumwa.
Katika nyumba ya utumwa.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Unaona, Mungu anamwambia Musa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Zaburi 115:10.
Kitabu cha Zaburi ya 15:10 inasema, enyi mlango wa Haruni, mtumaini Bwana, mtumaini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao.
Zaburi. Endelea.
Enyi mchao Bwana,
Enyi mchao Bwana. Yaani kuna watu ambao kwamba Wamche Bwana, yani wamche Mungu. Endelea.
Enyi mchao Bwana, mtumainini Bwana,
Enyi mumchao Bwana, mtumainini Bwana, yeye
yeye ni msaada wao na ngao yao.
ni msaada wao na ngao yao.
Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi, ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni, atawabariki wamchao Bwana.
Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi, ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni, atawabariki. Unaona hapa inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuna Mungu zaidi ya mmoja.
Mmoja
Mwalimu, Yeremia 17:5.
iko baba. Yeremia 17:5, kitabu cha Yeremia 17:5 mwalimu, kinasema
17:5 kitabu ni cha Yeremia.
Bwana asema hivi,
Unaona Bwana asema hivi.
amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Unaona, kwanza Mungu anasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Yaani wewe umemwacha Mungu, unaenda kuwategemea wanadamu.
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
Kuna watu ambao kwamba wameacha kumfanya kwamba Mwenyezi Mungu ndio kinga yao, wanamfanya kwamba mwanadamu ndio kinga yake. Yaani yeye akipatikana na matatizo anaenda kumlilia binadamu, nisaidie. Badala ya kumlilia Mungu nisaidie, wewe unaenda unamlilia mwanadamu akusaidie. Hayo ni matatizo kwa mujibu wa maandiko. Kwa hivyo inatakiwa mwanadamu amtegemee Mungu, asimtegemee mwanadamu. Endelea.
na moyoni
Sasa Mungu anasema mtu kama huyu amelaaniwa.
mwake
Kisha tunaambiwa na moyoni mwake.
amemwacha Bwana.
Sasa mtu huyu mwenye kumwacha Bwana Mungu, mtu kama huyu amelaaniwa na Mungu. Utapata laana ya Mungu usipomtegemea Mungu peke yake. Mwalimu, haya maneno ambayo yako kwenye Biblia, haya maneno pia kwenye Qur'ani yako.
Niko baba, ndio
Twende katika Qur'ani sura ya 10 aya ya 84.
10:84 kitabu cha Qur'an,
10:84 Qur'an.
10:84 kitabu cha Qur'ani tukufu inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo. Naam.
Na Musa akasema
Unaona? Kule katika Biblia tulikuta ya kwamba Musa alisema, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana Mungu mmoja.
mmoja,
Katika Qur'ani nayo pia inakuja inafundisha ya kwamba na Musa akanena. Kwa hivyo yale maneno yanayozungumzwa katika Taurati, maneno hayo hayo yako kwenye Qur'ani. Unaona kazi? Ndio maana Qur'ani inasema na Musa akasema. Endelea.
enyi kaumu yangu,
Musa anasema enyi kaumu yangu, yani enyi watu wangu.
ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
Unaona, Musa anasema ikiwa nyinyi watu wangu ambaye nimetumwa kwenu nyinyi, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu au mnamwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye,
basi unaona kazi. Musa mwenyewe anafundisha ya kwamba mumtegemee Mwenyezi Mungu peke yake. Endelea.
yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Kweli. Kwa hivyo tunaambiwa kama wewe ni Muislamu kweli, umtegemee nani?
Mwenyezi Mungu mmoja,
Mwenyezi Mungu. Hata Biblia nayo pia imesema kwamba watu wote wamtegemee nani?
Bwana Mungu mmoja.
Bwana Mungu mmoja. Sasa ikiwa kama Mungu ambaye ametangazwa kwenye Biblia na hapa kwenye Qur'ani Mungu anayetajwa hapo ni huyo huyo mmoja. Kwa hivyo pia imani inatakiwa iwe moja, watu wawe katika imani moja, wawe katika msimamo mmoja, na wote waamini kwamba Mwenyezi Mungu ni huyu mmoja.
Mmoja.
Na ndio maana utakuta manabii wote wamekuja katika msimamo wa kwamba Mungu ni mmoja, na wote wamekubaliana. Na ukisoma katika 5:17 Mathayo, ndio maana Yesu akasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii. La, sikuja kuitangua bali kuitimiliza, yani kuitilia mkazo. Nafikiri imefahamika kufikia hapo. Mimi naona ningechukua fursa hii nisiongee sana muda mrefu, niweze kumkaribisha mwalimu wangu aweze kuja kuzungumza mawili matatu ili watu waweze kufahamu inshallah. Sheikh Abubakar, naona uje.
Na kama kuna mtu ana swali afike kwa meza.
Na kama pia kuna mtu ana maswali katika yale ambayo kwamba tumeyazungumza, basi pia tutamkaribisha pale aweze kuja kuuliza. Yuko mwenye swali? Wazee wangu hapa kuna mwenye swali kweli? Haya, na upande huo huko kuna mwenye swali vijana huko? Msiogope, msione haya. Hapa yani tunafundishana. Kama una swali njoo kae tu pale uliza, mbona hapa mmesema hivi na hivi, je, kuna swali? Mbona mmetumia Biblia? Unaona, mbona mmetumia Biblia na nyinyi sasa mambo kama hayo. Unaona, tunaulizana, tunafundishana. Msiogope. Sawa kabisa, msiogope.
Naam. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bid'awatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, inshallah tutaendeleza mahali mwalimu alipokomea na tutazama ndani zaidi. Kwanza, katika dunia hii hakuna dunia nyingine ambayo iko na Mungu tofauti na mwingine. Yaani bimaana dunia hii iko na Mungu mmoja kaileta ya kwamba binadamu wote watakuwa ni wenye kumtegemea huyo Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Na huyo Mwenyezi Mungu ndiye kaanza kuleta vitabu. Lengo la kuleta vitabu ni watu waujue haki ya Mwenyezi Mungu wapate kuifuata. Ndio maana ukiangalia katika kitabu cha Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaeleza ya kwamba katika sura 112 Mwenyezi Mungu anaeleza nini pale? Ya kwamba watu ni nani wanayefaa kumtegemea haswa. Soma mwalimu.
112 kitabu cha Qur'ani Suratul Ikhlas, kwa wale wenye kuandika.
Na
Inasema hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Sawa.
Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema, sema ewe Nabii Muhammad na Waislamu kwa jumla, ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Endelea.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote.
Kwa hiyo ina maana huyu Mwenyezi Mungu huyu yeye ndiye kaviumba viumbe vyote duniani, kaumba kila kitu mpaka shaitani mwenyewe, ambaye shaitani huyu amewafanya baadhi ya watu wanaanza kumwabudu yeye, bado kaumbwa na huyo Mungu mwenyewe mmoja. Endelea.
Inaendelea kusema ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu.
Sawa. Kwa hiyo viumbe wote wanaostahiki kumwabudu Mwenyezi Mungu huyo mmoja peke yake. Endelea.
Na kumwomba.
Na kumwomba nani? Mwenyezi Mungu tu peke yake, mmoja tu ndiye anastahiki kuabudiwa na kuombwa. Maliza.
Na kumtegemea.
Na yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayefaa kutegemewa. Usimtegemee kiumbe. Ukimtegemea kiumbe tayari ushamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona bwana, Mungu anakasirika anapokuona wewe mwanadamu unamacha yeye Mwenyezi Mungu, unaanza kuabudu na kutegemea tofauti na yeye vitu vingine. Na nitawaelezeni siku ya leo mambo ambayo yanawafanya wanadamu wanavuka mipaka, wanamsahau Mungu, wanaona Mungu hajui kazi yake. Nitawaelezeni leo habari hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huyu ndiye ambaye kwamba anafaa na kutegemewa na kuabudiwa, na anayefaa Mwenyezi Mungu kuabudiwa, huyo huyo tu mmoja. Maliza.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Ehe. Ukiona mtu anakuambia Mungu kazaa mtoto, muangalie mara mbili. Anayekwambia oh, Mungu amezaa mtoto, huyo mtazame mara mbili. Mungu azae amchukue mtoto apeleke wapi? Mungu hana sifa ya kuzaa, kwa sababu unapomwambia Mungu amezaa mtoto, maana yake unampatika na sifa ya pili ya kuzaliwa. Kwa sababu kila anayezaa kwanza anazaliwa kwanza. Kila anayezaa isipokuwa mmoja tu, Baba Adamu alayhi salam, yeye kaumbwa ndio sasa kaanza kuzaa. Tunasema kizazi cha Adamu wote, hakuna anayezaa mtoto bila yeye kuzaliwa. Waona bwana, wote hawa binadamu mpaka Yesu. Yesu mwenyewe alizaliwa. Unaona bwana, kwa vitu hivi lazima watu waelewe. Ukiona kiumbe kazaliwa ama kazaa, basi jua huyu hana sifa kabisa. Mungu mwenyewe hazai wala hazaliwi, sifa Mwenyezi Mungu hana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ukisema amezaa, jua tayari yeye amezaliwa, yuko na mzazi wake. Kwa hiyo Mungu hana mzazi, hakuzaliwa. Alafu huyo Mungu hakuzaa, hana kamtoto. Unaona bwana, tuendelee na aya ya 4.
Inamalizia kwa kusema
Wala huyo Mwenyezi Mungu
wala hana anayefanana na yeye hata mmoja.
wala Mwenyezi Mungu hafanani na mtu yoyote wala kiumbe yoyote. Kuna wengine wanasema mimi nimefanana na Mungu, yani Mungu yuko na masikio kama yako. Mungu hafanani. Mungu hafanani vile tunafanana sisi hapa. Wewe mwanadamu una mdomo kama mwenzio. Mungu sifa hizo hana. Hafanani na yoyote katika sifa yoyote. Si kama tunaelewana? Yaani huyo Mungu hafanani na yoyote katika sifa yoyote. Mungu hana sifa ya kuzaa isipokuwa viumbe. Mungu hana sifa ya kula isipokuwa viumbe. Mungu hana sifa ya kusinzia isipokuwa viumbe. Mungu hana sifa ya kupewa yeye isipokuwa viumbe wanapewa. Yaani Mungu anaaja ati akitaka jambo mpaka apewe ama amuombe fulani. Sifa hiyo Mwenyezi Mungu hana. Hana sifa ya kupewa, ana sifa ya kupeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hafanani na kiumbe yoyote wala katika uweza wa wowote ule. Mwenyezi Mungu hafanani na yoyote. Sasa basi, wanadamu tumekuja tukaghafilika kidogo mahali, na huku kughafilika tumeghafilika mpaka sasa imeleta athari kubwa kabisa. Mungu akakasirika, akaamua hii dunia aipeleke ndivyo sivyo. Zamani ilikuwa kila unapotembea katika miji unakuta neema nyingi sana. Wewe unadhani hizi neema zote zimeondoka ondoka, unafikiria kwa nini zimeondoka hizi? Kwa nini zimeondoka neema? Mvua hakuna, mazao hakuna, ni tabu kwenda mbele. Wewe unadhani kwa nini? Kwa sababu watu wamemwacha Mungu wakaanza kuwafuata vitu vingine na kuviabudu na kuvitegemea. Sasa hapo ndio kumekuja balaa. Mungu anasema tumtegemee yeye. Sasa tumeanza kumtegemea Mwenyezi Mungu, tunaanza kutegemea vitu vingine. Wengine wakaamua potelea mbali, wacha mimi nianze kumtegemea sheitani. Ukimtegemea sheitani anakuambia sawa bwana, mimi ndio Mungu wako, lakini lazima ufate masharti. Mwisho unasikia mtu ametoa mwanawe amempeana kwa shetani kamla. Mara kapeana babake wala mkewe. Yaani unapeana watu wako, wewe unafikiria kwa nini? Kwa sababu umepewa masharti ya wewe kuishi vizuri duniani, kakupatia huyu shetani ibilisi maluuni. Kwa hiyo akakuingiza kwenye mfuko wake, akaanza kukutumia vitu, kukuambia ufanye vitu vingine tofauti na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mungu anasema wanadamu wamtegemee yeye. Sasa basi, na ukiangalia katika hali kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anatueleza vizuri. Unajua hii dunia ilipoumbwa, hii dunia hii haikuumbwa ikawa iko hivi tayari tuko ndani. Hii dunia kwanza, Mungu baada ya kuiumba kuna vitu alivyoviweka hapa ndani kabla mwanadamu hajakuja, kabla mnyama mwingine anaitwa jini hajakuja. Na leo nitatoa taarifa na siri za majini kidogo kwa wale wasikilizaji. Wengine atashangaa, hawa majini tena. Majini lazima toe siri zao kidogo, ndio mjue mnapotembea mnajipanga pia. Unaona bwana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituumba sisi wanadamu 51 56, kitabu ni cha Qur'ani. Mungu anasemaje baba? Soma 51 56.
51 56 inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Na
Bismillahir rahmanir rahim.
sawa, inasema nini?
Inasema sikuumba majini na watu
Mwenyezi Mungu anasema sikuwaumba majini na watu
ili wapate kuniabudu.
Unaona yale yale Mwenyezi Mungu alikuwa anasema mwanzo, anasema yeye ndiye anayefaa kuabudiwa, asiabudiwe kiumbe yoyote. Sasa hapa tunampata Mungu anafafanua vizuri, anasema sikuwaumba majini na binadamu, lengo na shabaha kuwaumba mpate kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya kujua hili, lazima utambue ya kwamba katika binadamu wako ambao wanaamua potelea mbali, mimi mambo ya kuabudu sitaki. Kuna baadhi ya majini vile vile walioumbwa. Unajua, nikisema majini natoa taarifa nzito kuhusiana na majini. Naona wale kwa hiyo anayenisikiliza anisikilize vizuri. Majini pia vile vile waliumbwa ili wapate kumwabudu Mungu. Kuna baadhi ya binadamu sisi tunasema majini ndiyo mashaitani. Sio majini ndiyo mashaitani. Kuna mashaitani wa majini na kuna mashaitani wa kibinadamu. Wako majini wa kibinadamu, wako mashaitani wa kibinadamu wako. Ukisikia jini maanake kiumbe kaumbwa. Sasa leo nataka niwapatie taarifa hamjui. Kwanza upate kuelewa binadamu na majini waliumbwa, lakini aliyetangulia kuumbwa alikuwa ni jini. Mwenyezi Mungu anazungumzia taarifa hiyo katika sura ya 15 aya yake ni ya 26.
15:26
Kuna viumbe waliotangulia kuletwa duniani kati ya binadamu, kwa sababu Mungu alipoumba dunia aliangalia dunia akasema hii dunia lazima inastahili vitu ndani. Kiumbe ambaye waliumbwa tangu mwanzo kabisa, waliumbwa hawa wanyama wote na samaki wote waliumbwa wakawekwa katika hii dunia. Yaani unapomuona chungu ama sisimizi yule anatembea mdudu chungu, ujue kabisa yeye katangulia kuja kuliko binadamu. Unapomuona nyuki ako kwenye nini yake pale, ujue kabisa huyo nyuki huyo katangulia yeye duniani kabla ya mimi. Unapomuona ndege, hata kuku, unapomuona kuku ujue yeye kaja mwanzo, wewe binadamu kaja nyuma. Yaani wanyama wote na wandege na wadudu wote waliletwa duniani, wakaanza wao kwanza kukanyaga dunia, mimi na wewe ndio tukaja nyuma. Lakini kabla ya kuja binadamu kwanza aliletwa jini. Soma Qur'ani sura ya 15 aya yake 27.
inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Na
Na tuliwaumba na majini tuliwaumba kabla ya na majini tuliwaumba kabla.
na majini tuliwaumba kabla, yani majini waliumbwa Kabisa waliumbwa majini wakaja duniani. Endelea.
Kwa moto na upepo wenye joto kubwa kabisa.
Kwa moto. Majini waliumbwa kwa moto. Unafahamu vizuri? Ndio maana ukitaka kujua majini waliumbwa kwa moto, tembea upishane ama mpishane tu na jini. Unajua jini haonekani, lakini mkija mkipishana ndio utapata taarifa ya jini. Mkipishana na jini, nywele zako za mikononi na miguuni zinasimama. Na namaanisha malaika wa mikononi, wanawaita malaika. Hizi nyele za mikononi unasikia mwili umetaharuku kidogo, nywele zimekusimama, unajua kabisa jua ukapishana naye huyo, kwa sababu yeye haonekani. Viumbe wa ajabu. Hiyo ndio kadara yao, Mungu aliwajalia hivyo. Wao waliletwa duniani kwanza, wakaanza kuimiliki miliki dunia. Na majini mara nyingi wao sehemu zao kubwa ni sehemu za majabali majabali, milima milima, kule majabalini kule, ile milimani milimani kule ndio sehemu ambayo ina majini wengi sana. Waliwekwa huko kwenye mapango huko. Unaona bwana, walikuja wakakaa wakalefanya ufisadi. Mungu akakasirika, akaamua kuadhibu. Mwenyezi Mungu anatueleza katika kitabu cha Qur'an, baada ya kumtoa katika rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye sasa ni mwenye kuamrisha ya kwamba yeye Ibilisi ashuke chini, hafai tena kukaa katika ufalme wake. Ibilisi akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nitawapoteza waja wako katika njia iliyonyoka, na ndipo imekuwa hivi sasa. Binadamu wengi sana washaingia katika mfuko wa Ibilisi, amewaweka yeye Ibilisi, amewatia mfukoni kwa sababu ameamua kwenda na kundi kubwa sana ndani ya dunia hivi sasa. 80% ya binadamu washaingia katika mfuko wa maluni Ibilisi, na tayari anakwenda nao jikoni, maanake kwenda kuchomwa. Kitu gani kinawafanya watu wanaingia katika mfuko wa Ibilisi? Ni kwa sababu ya njia sampuli tatu. Unaona eh? Sampuli ya kwanza ya Ibilisi ni mtu akiwa na maradhi anaingiza katika mfuko wa Ibilisi bila yeye kujua. Anaingizwa vipi? Mungu anasema man yushriku billah fakad harama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahumun nar. Yeyote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu, basi huyo mtu ameharamishiwa pepo ya Mungu na makazi yake yanakuwa ni finari jahannama khalidina fiha abadan mukhallada. Sasa kwa nini mtu aingie katika grupu hili? Ni baadhi ya kushikwa na maradhi, anakwenda kwa mtu ambaye anataka kumsaidia apone. Yule mtu naye anaangalia njia gani nitaitumia, anaona njia ya kuitumia, wacha nimpeleke kwa mchawi. Akimpeleka kule, sasa anaambiwa sasa itabidi wewe ule nyama ya nguruwe. Unaona bwana? Uende ukalale makaburini ndio utapona. Unaona vile vitu vibaya vibaya ndivyo anavyoambiwa mtu yule. Anakubali sasa, kwa sababu ya kupona kwangu, kwa sababu ya kupata afya, wacha nifanye. Anaanza kwenda makaburini usiku usiku, akaenda kule, kumbe anakwenda kupewa vitu vya kula, mwishowe anaingizwa katika njia mbaya. Na mwingine ambaye njia ya pili ya mtu kuingizwa katika mfuko wa Ibilisi ni njia ya kutafuta hela, na hii imeshika sana vijana. Vijana wameshikwa sana katika njia ya pili hii. Anaamua sasa, mimi natafuta hela, kwa nini mpate tabu bana? Mwingine anamwambia kupata hela rahisi sana bana, wewe ujiunge tu katika mtandao. Ukijiunga katika mtandao wetu ndugu yangu, wewe hata ukilala hivi hela zinakuja tu kwenye pilo kwa raha zako. Yaani ulale tu pesa zije, alafu waona kabisa ushapata, Polepole kwa Ibilisi. Mwisho kabisa ukiingizwa katika mfuko wa Ibilisi, anakwambia bro, hapa ushafika. Yaani hapa kile unachotaka unakipata, lakini cha msingi sasa ni lazima ufanye mambo kadha wa kadha wa kadha. Yaani yale mambo mabaya mabaya ndiye anayekwambia ndio utapata hela. Mimi nimestaajabu siku moja, kuna dada mmoja akasema, mimi maisha haya ya kuhangaika hangaika, kwa nini nihangaike bana? Kwa nini nihangaike? Wacha baba yangu mimi nimpeane na mama yangu nimpeane. Yaani anawapatia Ibilisi awakule ili yeye apate hela. Wala inakwambia kupata hela, mtu anatafuta pesa za haraka. Jambo la tatu, mtu kutafuta cheo, anatafuta ukubwa. Akiamua kutafuta ukubwa, anaambiwa bae, unatafuta ukubwa ukubwa rahisi sana kupata bana. Nenda kwa fulani mtaalamu atakupa njia ya kupata ukubwa. Ukienda pale anakwambia ukubwa tu. Wewe ushakuwa bosi bana. Sasa nitakuwa bosi vipi kabla ya kuja kujua? Anakwambia kitu kidogo tu. Wewe uko na mtoto wa kiume Anakwambia basi mlete. Huyo mtoto wako wa kiume mlete tumle. Utapata hela, utapata ukubwa. Na kweli akipeana mtoto wake ndio hivyo hivyo, tayari ashachukuliwa, ashaingiza katika mfuko wa Ibilisi, na tayari anapewa na masharti juu ya kwamba wewe unastahili uwe unafanya hivi na usifanye hivi. Ndio maana mambo mengi sana yanakwenda ndivyo sivyo. 80% ya duniani hapa binadamu washaingia katika mfuko wa Ibilisi kwa sababu ya haya mambo matatu. Ushaona bana? Sasa njia gani tutajitoa? Njia ya kujitoa ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika kitabu cha Qur'an. Allah anatangaza, anasema, nisomee sura ya 20 aya yake ya 14. Soma baba. Qur'ani sura ya 20 aya yake ya 14.
20:14.
Anzia 12 baba.
Nimefika mwalimu. Inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Bila shaka mimi ndiye Mola wako,
Bila shaka mimi ndimi Mola wako.
basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa, nami nimekuchagua kuwa mtume.
Basi Endelea.
Basi yasikilize unayoletewa, yanayofunuliwa kwako wahi, na kwa yakini mimi ndiye Mwenyezi Mungu,
Ndiyo. Ndiyo. Mimi ndiye Mwenyezi Mungu.
hakuna aabudiwaye kwa haki
Hakuna anayepasa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
ila mimi. Basi niabuduni na msimamishe sala kwa kunitaja.
Basi niabuduni. Na Mungu anasema tusimamishe sala kwa kumtaja yeye Mwenyezi Mungu. Kwanza tumtegemee Mwenyezi Mungu. Pili, tumwabudu yeye Mwenyezi Mungu. Tatu, tumuelekee mambo yetu yote, tumuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa saa hii binadamu wameghafilika. Unaona bwana, ndipo saa zile wakati tunakuja Mungu akaamua. Unajua, mnapofanya mambo mengi katika dunia ya kumuudhi Mwenyezi Mungu, naye anafanya mambo mengi ya kuwatatiza katika maisha. Wewe unafikiria kwa nini Mungu akanyima mvua huku? Na si hapa tu, tembea Kenya mzima. Sisi ni watembeaji, tembea Kenya mzima utakuta hali ni kama hii hii tu. Vumbi, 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 mvua hakuna. Kwa nini mvua hakuna? Kwa sababu ya watu, ya madhambi yao. Watu wamemwacha Mungu, wanafanya mambo tofauti na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona bwana? Na hali hii Mwenyezi Mungu ashasema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursili samaa alaikum midrara, katika sura An-Nur.
Mungu anasema hayo madhambi mnayoyafanya inabidi watu wafanye maghfira, waombe tauba kwa Mwenyezi Mungu, ndio Mungu ataleta mvua. Yursili samaa alaikum midrara, Mungu atatoa maji kutoka mbinguni, maana yake atanyeshesha mvua katika ardhi. Wayumdidukum biamwalin wa banin waj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, Mungu ndiye atajalia mazao. Angalia siku hizi mazao yakipatikana yanapatikana muhali sana. Zamani ilikuwa mtu akipanda kijishamba kidogo tu anavuna chakula mpaka anaacha, yaani shamba dogo, lakini mtu anavuna mpaka anaachia pale pale, wanyama nao wapate kula. Lakini saa hii shamba kubwa, lakini mazao kidogo. Hayo yote yanatokea wapi? Yanatokea baada ya sisi kuamua sasa potelea mbali, tumuache Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu ambao wameamua tayari potelea mbali, sisi maadamu hali ni kama hii, wache tumuelekee Ibilisi atusaidie saidie katika maisha. Kumbe mnajiingiza zaidi kwenye matatizo. Wakati ukijiingiza kwenye matatizo, Mungu naye anakupotelea kule kule, uzidi kupotea. Kuna watu ambao wameamua kumfuata Ibilisi na wakaamua kumpigia saluti, yeye atakuwa bosi. Na haya mambo kama yale niliyoeleza mwanzoni, mambo matatu. Sasa haya mambo matatu na nitaeleza yako katika sampuli gani. Kwanza nishayaeleza, alafu nataka kufafanua zaidi katika njia moja. Njia moja ni ipi? Njia hii ya maradhi, hii ndio ya maradhi, hii ndio yenye tabu zaidi, ambayo ndio inayosumbua mpaka leo duniani, mpaka hapa ipo, mpaka hapa katika kijiji hiki bado hayo matatizo yapo, na mtaniambia kama ni ukweli ama ni urongo. Kwa mfano mtu ameugua akaenda hospitali akapewa vidonge hakupona, anaanza kusema labda pengine nimefanyiwa vibaya mimi, itabidi niende kwa mganga, itabidi niende kwa mganga ili nikaponeshe maradhi yangu. Ukisikia mganga, maana yake mganga ni mdaktari. Ukisikia huyu ni mganga, maana yake ni daktari. Na huyu daktari huyu, madaktari hao wamegawanyika katika sehemu tano. Nikisema madaktari wamegawanyika katika sehemu tano, ambayo namaanisha waganga wamegawanyika katika sehemu tano. Ukisikia maana yake mganga Kiswahili, daktari ni jina la Kiingereza, lakini wanaliita Kiswahili wanaita daktari, lakini ni yule yule mganga huyo. Kwa mfano daktari ama mganga, mimi nitatumia mganga, wacha nitumie mganga, nikitumia daktari hamtonielewa. Natumia jina mganga. Mganga wa kwanza ni mganga wa sindano. Najua nikisema sindano sasa ndio utakuwa unaelewa. Mganga wa sindano. Mganga wa sindano ukija hospitali kama hapa, anakuambia wewe, tumekuangalia angalia hii malaria yako, sijui typhoid, unastahili upewe vidonge na uko na sindano mbili za masaa. Anakudunga kwanza pa, anakuchoma mwilini, alafu baada ya muda anakuambia baada ya masaa 8 rudi tena, anakuja anakuchoma ingine pa, alafu anakuambia nenda ukatumie dawa hizo vidonge. Sasa huyo ndio mganga wa kwanza huyo. Kiswahili anaitwa mganga, alafu lakini akapachikwa jina akaitwa daktari, kwa jina la Kiingereza ni dokta, ndio huyo huyo daktari
ama tabibu
ama mtabibu kabisa. Maana ukisikia mganga ni mtabibu, ndio huyo huyo. Unaona wewe? Mganga wa pili ama ndio huyo huyo mtabibu wa pili ni mtabibu ama mganga yule wa visomo, kama wale mashehe wanaowasomea watu visomo. Unampata unamwambia, mimi shehe, mimi usiku silali. Akikuuliza mchana unalala? Mchana nikitaka kulala nitalala kabisa, lakini usiku silali, na stuka stuka. Alafu baada ya hapo naotaga ndoto mbaya mbaya za kutishatisha, usingizi unapotea.
Oh, hilo tu. Haya basi, anakwambia kaa hapa nikuombee. Anakuweka hapo mbele, anakwambia angalia kibla, anakusomea alafu anakwambia chukua haya maji, nenda ukanywe, uoge wakati wa kulala. Ukioga ama wakati wa kulala unakuta ndoto zimepotea. Huyo sasa ndiyo mganga ama mtaalamu ama mtabibu wa pili. Watatu sasa, mganga ama mtabibu wa tatu ni yule mganga ama mtabibu wa mashamba ama wa mitishamba. Wa mitishamba, ukiwa ni mgonjwa unakwenda kwa mzee, unamwambia mzee, nimekuja kidogo nina matatizo. Anakuuliza matatizo aina gani? Unamwambia oh, kichwa changu kinauma, kinauma kuanzia asubuhi nikiamka, ikifika mchana kichwa kimepotea. Nikilala asubuhi nikiamka tena kichwa kinauma, ikifika mchana kichwa kimepotea. Sasa hiki kichwa cha kuuma asubuhi asubuhi hiki ndio sikielewi, hebu nisaidie saidie. Yule mganga, yule mzee anakuambia sasa subiri kidogo, anaingia ingia huko, anatembea tembea huko mashambani, anachukua chukua baadhi ya miti, majani majani, ile mzizi mzizi, alafu anakuletea, anakuambia sasa chukua hii, nenda ukachemshe unywe, alafu jaza hii kwenye sufuria, chemsha, kisha ujifukize nayo ile mvuke mvuke, basi hicho kichwa chako kitapona. Na ukaenda ukijaribu kweli, yule mzee kakusaidia, lakini kakuponesha Mungu, sio mzee. Huyu watatu huyu hana tatizo. Wanne sasa ni yule mganga wa ramli, mganga tapeli, mganga mrongo. Huyu mganga tapeli, mganga mrongo hana lolote huyu, lakini anaweza akakutapeli ukampa hela na huponi mpaka kiama kitasimama. Kwa nini? Kwa sababu ana utisho wa vitu vinne. Ndio upate kumwamini umpe hela akudanganye. Ana utisho wa vitu vinne. Kitu cha kwanza, anakuwa na sehemu ya kutisha. Ukienda tu utakuta pale kuna vidoli vidoli, pale kuna mkia mkia, pale kuna kichwa la binadamu aliyekufa miaka 50 iliyopita. Hapa katengeneza kinyago, kinyago kile kinafumba macho na kufumbua. Yaani hapa kakuwekea vitu vingi kibao. Sasa ukiingia pale wewe ukiangalia angalia vile kuko mandhari anakuonyesha mpaka kuku anakuonyesha kuku, yani anakuonyesha umechorwa kuku pale kwenye kitambara fulani kimechorwa kuku. Alafu hapa chini amekuwekea mayai, anakuambia usione ile picha ile, haya mayai yametoka kwa ile picha, kwa yule kuku unamuona kwenye picha. Yaani unaona kabisa hapa anatapeliwa tena. Lakini unasema hapa mimi nishapata. Kumbe anakutapeli mchana kweupe. Ana sehemu ya kutisha. Jambo la pili, ana mavazi ya kutisha yeye mwenyewe. Yale aliyovaa yanatisha she, ukimwangalia unajua hapa nishafika. Alafu kitu cha tatu sasa cha kutisha chake ni maneno yake. Unajua akitoa ile sauti ya kawaida, utaona hamna kitu. Lakini tayari wewe utasema kaja huyu mwenyewe anakuambia nimekuja. Sasa utajua hapa nishafikiwa kweli napona. Kumbe ndio kweli unatapeliwa. Naona bwana, kitu cha nne sasa, dawa zake zote nyeusi. Unajua nini? Amechukua makaa. Makaa kawaida haya makaa, alafu akayasaga akayafanya unga. Baada ya kuyafanya unga sasa, akachukua na pilipili. Pilipili kabisa akaisaga ikawa unga, alafu akachanganya pamoja. Baada ya kuchanganya pamoja akakwambia hii ni dawa. Nenda ukachukue wembe ujichanje chanje, chwa, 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 ujichanje katika mwili. Alafu ukijichanja katika mwili ujipake katika zile sehemu ulizojichanja. Ukiona hivyo ukianza kuwashwa utasema hii dawa kali kweli kweli. Kumbe ndiye anakutapeli kweli kweli. Naona bwana, ana vitu vinne, mambo ya maajabu huyu bwana. Sasa huyo anaitwa mganga mtapeli, mganga mrongo, mganga mwizi.
Huyo ndio bifu na anabifu na Mungu. Huyu atakwenda kuulizwa na Mungu akose majibu. Mganga wa nne, mganga wa tano samani, mganga wa tano ni mganga mchawi. Mganga mchawi yeye hapatiani pumzi. Akikwambia kesho unaenda, unaenda. Maanake sio kwenda mahali, unaenda hera. Yaani kesho unaenda, maanake waanze kukuchimbia kaburi na sanda. Huyu sasa, huyu ndio tatizo kabisa kubwa. Huyu bwana ako na ametafuta ukubwa kwa ibilisi sheitani. Mazao wakipiga hapa hakuna anayesikia isipokuwa wao tu, wachawi wengine wanakuja wote kutoka huko, wanasema leo tumepata zawadi ya kuwapelekea binadamu. Alafu wakiwa wanakuja wanaingia kinyume nyume katika nyumba za watu, na wanaingia kupitia pembe za nyumba za watu. Wakiingia pale anakupatia ndoto. Wewe ukiwa unapenda penda kula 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 kula, chunga usiku unalishwa. Hatari sana. Usiku anakuja anakupatia ndoto. Kama ni kijana anapewa ndoto za binti fulani mrembo, alimuona miaka 20 iliyopita, mrembo sana. Anakuwa anamuotesha alafu anamlisha. Akilishwa baada ya muda mchache yule kijana anaanza kuuma, mambo yanaharibika, nguvu za kiume zinapotea, mambo yanazidi kuharibika mpaka kijana ameshindwa kuoa. Mambo inakuwa inakwenda inakwenda inaharibika hivyo, anashindwa hata kupata kazi na kwa mtihani akipata leo na hasara inaingia juu kwa juu, anafutwa amana. Yaani inakuwa anapatana na masanga hapa na pale. Na vile kama ni binti vile vile ni hivyo hivyo. Tena mabinti ndio wanapatikana zaidi kwa sababu labda pengine amekwenda akala hela ya mtu. Binti amekwenda akala hela ya mtu, alafu akamkataa. Ambia mimi sikutaki, mimi sikutaki, mimi unitake. Haya sawa. Jamaa anakwenda kwa mchawi, anamwambia kanikataa yule, kamkataa. We mpe mwezi mmoja tu, mwezi mmoja tu, na yeye atakiona cha mtamakuni. Kwa hiyo akija anakupatia, anakuja anakupatia ndoto, ndoto ile inakupumbaza pumbaza, unaona kama kijana kakupenda sana, hata amekuletea my sweetheart, unataka nini? Mimi nataka chips kuku. Chips kuku Haya sawa. Anapiga kona, akija anakuletea chips kuku. Kumbe sio chips kuku. Yaani unaletewa sumu hiyo, alafu unaambiwa ndio chips kuku. Ukila tu ndio kiama yako inaanzia hapo. Mara sijui naumwa, mara sijui period, mara sijui umeota, sijui umeota nini. Yaani unaanza kuona vitu vya ajabu, usingizi unakosa, mambo yanakupata chungu nzima. Sasa mwisho kabisa maradhi yale yanakuambata mpaka unakosa njia ya kufanya. Na ukumbuke maradhi yale yakiingia, yanaingia pamoja na jini mwenyewe. Anakuja jini, wale mashaitani wanaotumika na wachawi. Unakuja, unapewa, unakula, vitu hivyo vinaingia, na shaitani naye chui anaingia. Akiingia hapo ndani anaanza kukuathiri kidogo hadi kitu kingine. Kwa hiyo inshallah inakuwa na mtihani. Mambo ni mengi ya kuelezea kwa sababu muda nao unakwenda na bado tuko na safari ya kuondoka kwenda sehemu. Kwa hiyo inshallah jambo la msingi ni kwamba kesho tutakuja kuwaelezeni vitu vingine zaidi ambayo ni vitu muhimu.